Gani? Nikasema mkule sana anaongea mpaka kwa Isa.
Okay, lakini hiki kina hatari kiasi gani ukiwa kama kocha wakati fulani wachezaji muhimu kwenye squad yako wanakuwa katika situation kama hii, unakuwa una feel vipi?
Wewe kwa kocha unakuwa ni comfortable, yani hauwi katika hali nzuri kwa sababu unataka kujua, yani unataka kusema unataka nini, yani ile clarity, yani unataka kila kitu kiwe clear, yani nani na nani ambao una plan vizuri kwa ajili ya squad yako, kuliko uanze kuwa katika situation ya kusema okay, msimu huu kisha inabidi niingie sokoni kwa ajili ya mbadala wa huyo mtu. Kwa hiyo unaanza sasa na benchi lako la ufundi, tunafanyaje? Ni kwa sababu haujapewa labda, of course naongea kwa mfano kama ndio hujapewa hiyo guarantee, huyo mtu anabaki au kama Nabi ameshaambiwa huyo mtu anabaki, kwa hiyo hana wasiwasi wowote ule. Lakini kama hujaambiwa, maana yake unakuwa like hujui sasa nitafanyaje, na ni aina ya mchezaji ambaye kabla hajaumia ni kwamba panga pangua kwa kikosi cha kwanza. Yaani unajua wakati anakuja Shaban Juma tulikuwa tunajua sasa Kibwana inakuwaje ile fullback ya kulia. Lakini Nabi akamtupa fullback wa kushoto, alafu no problem, maisha yanaenda. Na anakitandika vizuri kuliko wale left footed fullbacks wale waliobaki akina Yasini, Bryson, baadaye mpaka Deum naye akaamua aondoke. Kwa hiyo unajua ni aina gani ya mchezaji akiwa fit, yani sasa hivi hapa tukimuuliza mwana Yanga yoyote, bwana Kibwana yuko fit vipi kwenye kikosi cha kwanza, yani usimwambie chochote, yani anaweza taka kuzabua na kibao ule kama Kibwana ni lazima acheze kwa sababu yuko katika kiwango hiko, yuko vizuri kweli kweli, na grafu yake ni kama inapanda sasa hivi alivyokuja kutoka Mtibwa na mpaka sasa hivi ukiangalia ni wachezaji wawili tofauti. Sio tu anapanda kiuchezaji, hata physically sasa hivi amezidi kuwa stronger zaidi kuliko tana na alivyofika. Wakati amefika kiasi fulani, kama akienda shoda kwa shoda na mtu unamwona apepesuka, sasa hivi yuko imara kweli kweli. Kwa hiyo kwa kocha, yani unasema siku zote kocha kwanza, usajili wako bora kupita usajili mwingine wote ni kubaki na best players wako. Huo ndio usajili mwema.
Hivi nikuulize swali moja Mbangile. Kwa mfano sasa hivi ukipewa option, Yasini ameumia, Yasini amecheza, Bryson kaumia, Yasini anacheza afu akaumia, Juma yuko fiti. Kushoto utampanga Kibwana au utampanga Faridi?
Kibwana. I'll go with Kibwana.
Mimi kama vile Faridi ananivutia kwenye
I think mchezo wa mwisho wa Yanga
Faridi ambaye amecheza kama backup amekuvutia,
kabla waliocheza na Geita, kabla mchezo na Geita walicheza na Kagera I think. Faridi alikutana na matatizo. Walimpa reminder kwamba you are not a left back. Yaani kwenye kudefend bado kuna shida. Kama dakika 20 30 za mwanzo Kagera walikuwa wanamuonyesha kwamba tunaweza tukafanya hichi kitu kwa upande.
tunaweza tukapita huku.
Yeah, of course anajitahidi kwa uwezo wake kila anachokifanya. Akitokea kwenye fullback inampa nafasi zaidi kwenda mbele, anakuwa anaona space za kuattack vizuri na anaingia vizuri, na ndio maana ana provide kitu kizuri kwenye kushambulia kuliko wote walikuwa wanacheza katika nafasi za left back, kwa sababu yeye kwenda mbele hicho ndo kitu chake ambacho ni natural. Sasa imagine mtu kama Faridi mwenye ability ya kwenda mbele ambaye alikuwa anacheza kama winga, anapata nafasi ya kuja akitokea from behind, anaona spaces za kuattack, inakuwa ni hatari zaidi.
Au hata swali hilo hilo mimi naweza nikalipindua kwa Edo. A big game ya decide matokeo labda kwenda title inaenda wapi. Suppose labda ndo kama hivyo, labda na Simba. Unajua Simba kwenye wings wana nane na nane. Banda, Sako. You pick Kibwana over Farid. Yaani Kibwana na Farid.
Kwa sasa hivi right now, kwa sasa hivi nitamchagua Kibwana. Unajua kitu ambacho sijui afu Jobo aliwahi kuuliza na hata mimi najiuliza ni kama Faridi anapenda kucheza hiyo nafasi. Faridi akipenda kucheza hiyo nafasi anaweza akaja kuwa mpinzani hata wa Shabalala.
Yes, atakuwa anaweza akawa mkali zaidi.
Yeah, of course.
Anaweza akawa kama Shabalala.
Kama atakuwa anacheza kwa kupenda.
Akipenda. Maanake ukianza kupenda utaanza kupenda kukaba.
Kama alichokifanya nilio Kibabage.
Yes.
Yeah.
Kibabage.
Kibabage is a number 10, is a number 11, is a winger.
Yeah, cheza left back size.
Lakini unajua source
Yeah, kama kweli Faridi kwa sababu attacking wise ni kwa sababu ni winger, ni
yuko vizuri.
Ni yuko vizuri.
mzuri kuliko hata Kibwana. Kwa hiyo defensive unajua kuna kipindi niliwahi kumsikia Jose aliwahi kusema kwa sababu wakati huo ametua Real Madrid na baada ya kula tano zile na Barcelona. Kwa hiyo watu wakamwambia bwana wewe ni kocha ambaye tangu yuko Chelsea, Porto, Inter unajua kuorganize safu ya ulinzi vipi? Jibu aliyowapa akawaambia ni kweli, lakini natafuta kwanza balance kule mbele. Kushambulia na kutengeneza nafasi na kufunga ndo kazi ngumu kuliko defense. Akawajibu waandishi wa habari, Nipeni tu hata wiki mbili tu defense yangu inaweza kuwa bora kuliko defense nyingine yote, lakini kule mbele kufunga ni kazi. Kwa hiyo hata kocha wote ukimuuliza kuorganize defense of kila kitu gumu, lakini kuna uwepesi kwenye defense kuliko kule mbele, kwa sababu kutengeneza na kufunga magoli ndo kazi ngumu kweli kweli katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kama Faridi kwenye kudefend unajua unless iwe 1v1, lakini vitu vingine itakuwa ni positional play.
Yeah. Yeah.
Ninatakiwa niwe wapi, labda kwa mfano labda katika ma center back anacheza Bakari pamoja na Job, labda Bakari ni left sided center back, kwa hiyo inabidi Faridi ajue kama mpira uko upande wa kulia, mimi natakiwa niwe wapi karibu na Bakari Mwamnyeto.
No.
Yeah.
Kama labda ananiambia okay, huu muda tunatakiwa tu squeeze zaidi uwanja, huu muda okay, ondoka, sogea juu, huu muda to drop off, huu muda tuna step up, tunasogea juu.
To expand, yeah. Sogea.
Kwa hiyo ni hizo dynamics chache chache, nini anachotakiwa kufanya tukiwa na mpira, hatuna mpira, muda gani natakiwa kuwa karibu na center back ili kusiwe na space katikati yetu ambayo ni space ambayo ni hatari kweli kweli ukiiacha. Muda gani natakiwa niangalie kwenye bega langu, labda winga anapita nje ama anataka kupita ndani yangu vipi. Baada ya hapo sasa ndo naweki katika zile 1v1, kitu ambacho 1v1 muda mwingine ni nadra sana, unatakiwa uweke hadi kweli.
Inaanza kutokea pia sometimes.
Unakumbuka kuna kipindi wakati tunamlinganisha, kipindi hicho bado yuko Yanga, Gadiel Michael ilikuwa katika hizi games, na wakati ndo anapata transfer kuelekea Simba, ikawa vile kuna hoja zinaibuka kwamba zikija zile game ambazo ngumu za kushambuliwa inabidi acheze Gadiel, zikija zile mechi siji za kushambulia sana inabidi acheze
Una switch.
Shabalala.
Zimbwe, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama Zimbwe mzuri kushambulia, kwenye kuzuia yuko vizuri, Gadiel mzuri kwenye kuzuia. Sasa hivi Zimbwe katika both sides anaweza kushambulia, na sasa hivi tayari amesha improve pia kwenye 1v1.
Yes. Na ndio maana akajitengenezea utawala wake.
Kwa ni kitu ambacho kinatokea hata uwanja wa mazoezi, ni lazima ukifanyie kazi, na hata kocha anakuwa anakuelekeza na wenzako ambao unakaa nao, bwana, ukifanya hivi inabidi tukae hapa, inabidi hivi unafanya hivi. Kwa hiyo ukishakuwa unakifanya mara kwa mara inakuwa kama ni second nature, yani ipo kwenye maisha yako. Kwa hiyo unajua kabisa hivi hivi ni repetition zinatokea mara kwa mara, kwa hiyo
Alafu
Okay.
unajua.
sijui kwa nini katika zile pande mbili za Zimbwe na Kapombe huwa anacheka sana.
Shia wachezaji nafasi, yani mikataba yao imeisha, unaona kabisa milango ya mazungumzo iko wazi kuacha namba kubwa ya wachezaji katika situation hiyo. Hatari iko wapi? Riski iko wapi?
Kusema ukweli, yani nashindwa, unasikia?
Maana angalia pesa za kuwa keep na pesa za kwenda dukani ama sokoni kununua.
Nashindwa kusema hatari iko wapi, narudia. Yani ambaye alikuwa Aswel. Beka amecheza pale na baba nani mjomba wake amecheza Simba na Mohamed Bakar Tol. Yeah.
Tuko na wewe mwanamichezo au niko nacheka sana na
Umeongea kihisia sana, ndio Bajia alichokuwa anashangaa.
hiki ambacho
Na alishapita lakini amerudi tena.
Ulikuwa unachambua yani.
nilikuwa nachambua, yani nilivaa viatu vyako.
Ulikuwa unakanyaga ni bia, unakanyaga.